Yenye ushindi ambayo Bwana umetukirimia ukatuongoza Mfalme kutoka makwetu ili tukaweze kuwa na ushirika nawe majira haya. Najinena mwako mikononi Baba, tunapoanza anza nasi, katufunike na kutuficha mikononi mwako, ili Bwana uwepo wetu mahali hapa Bwana, kama vile neno lako linaposema wawili au watatu wanapokusanyika, wewe katikati yao. Nalisadiki neno hili Mfalme, endelea Bwana kutamalaki katikati yetu, kutimiza lililo kusudi la moyo wako kwa kutukusanya hivi, na kwamba Bwana kila kipindi mwako mikononi kakitamalaki, kakitumia upendavyo, ili Bwana sifa zikakurudie. Hatimaye kila mmoja wetu Bwana akutane nawe, maisha yake yasiyo ya kawaida yazidi kubadilika kwa utukufu wa jina lako. Mikononi mwako tunainana ibada hii, anza nasi ukatuongoze. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante.
Asante Mungu wetu, asante Bwana, Bwana katika maisha yetu,
Tunasema ni asante Jehova.
katika jioni kwetu. Asante kwa ulinzi uliotukirimia. Asante Baba kwa kila neno ambalo Bwana umeendelea kutimiza katika maisha yetu. Umbali umetufikisha Bwana, Mungu wa Ebeneza, umeendelea Bwana kutamalaki katika maisha yetu. Ukizidi Bwana kutimiza neno la moyo wako katika hivi mikononi mwako tunajiachilia Bwana, ikafunike maisha yetu Bwana, chochote ambacho ni kinyonge, chochote ambacho Bwana kile mbali na wewe Bwana, Bwana wewe mikononi mwako Bwana tunajiachilia tende kwamba Bwana katika nia. Mungu wa mbinguni, sifa na utukufu na zikuzinua kwako. Tukuka Mungu mwenye nguvu, uwezo na nguvu zako za kutimiza kila mpango ambao Baba uliandaa kwa ajili yetu jioni ya leo. Tukuka Bwana katika kila ulilokusudia kwetu Bwana, tukalitimize katika jioni ya leo Mfalme. Asante Bwana kwa ajili ya vipindi vilivyo mbele yetu, litamalaki mwenyewe Mfalme, ukatende kwa utukufu wa jina lako. Hatimaye Bwana, mwisho wa mambo yote, sifa zote, heshima na utukufu zote Baba zitakurudia zako Baba, tutazigusa katika jioni hii Mfalme.
Baba mbinguni, katika jina la Yesu tunapenda kushukuru tena Mungu wetu. Tunapoketi sasa miguuni pako, naomba kwamba ukatufundishe, useme na mioyo yetu Mfalme, na yale uliyokusudia kwamba Bwana tukapata kuyafahamu, sababisha kwamba Bwana utatuwezesha kuyafahamu na kuyaelewa, ili jina lako Mwokozi likapate kutukuzwa. Sema nami unaposema na wanao, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na hata kuamini. Leo nataka tuzungumze tu juu ya kumjua Mungu. Mimi hupendanga vile vishort videos, mara nyingine vina kwa Facebook, mara nyingine vina mafunzo fulani. There was a professor ambaye aliuliza kijana, huo mwanafunzi wake, asubuhi amevaa akakutana na profesa kwa mlango. So unaenda wapi? Sasa ninaenda kanisani. So hiyo acheni kujisumbua sumbua na kanisa. Ha? Vitu ambavyo havionekani kwa macho havi exist. Sasa wewe unaenda kuabudu Mungu. Mungu umewahi kumuona Mungu? Akasema ile mwanafunzi akamwambia, mimi nina imani. Nina imani ya kwamba Mungu yuko. Akasema Mungu hayuko. Sisi nyinyi mnajisumbua. Naona mimi nimesoma mpaka profesa. Ha? Take what I'm telling you. This is foolishness. Huu ni ujinga. Yule mwanafunzi akamwambia, nataka nikuulize swali. Wewe umesema wanaomwabudu Mungu ni wajinga maana hawamuoni, hawana akili. Wewe ni profesa, umesema uko na akili. Umewahi kuona akili? Umeona akili? Akasema hapana. Sasa unajuaje una akili? Asa ninaamini kwamba niko na akili ndio maana nimesoma, niko profesa. Basi mimi na wewe umesema kile ambacho hakionekani Hakiko. Na yule ambaye pia anaamini vitu visivyoonekana ni mpumbavu. Kwa hivyo nafikiri profesa, tunaungana pamoja kwa sote wapumbavu. Maana unaamini una akili na hujaona akili. Mungu anajulikana bwana, na anajulikana kwa matendo. Tuache hekaya. Mungu anajulikana kwa matendo. Anajulikana. Namjua, mimi namjua. Na ukitaka nikwambie, nitakwambia matendo yake makubwa, ya ajabu, ya kushangaza, ya kubariki, ya kuinua. Mungu anajulikana. Nilipokuwa nazungumza, nauliza habari ya kumjua Mungu. Sizungumzi habari ya knowledge. No, there is knowledge about God and knowing God kwa sababu ya you have experience with him. So I'm not talking about knowledge. Many of people have knowledge about God. They can speak about God, but they have not known God. And knowing God to me is having an intimate relationship with him. Knowing God is being in a position to hear him when he speaks. Unasikia? Huko ndio kumjua Mungu bwana. Sio kumjua tu kwa sababu unasikia habari zake. Kama yule mtu nimesikia kwamba wewe Yesu. Unajua habari ya kusikia. Jana wenye nyimbo zingine, anyway, nyimbo zingine tusiimbe imbe maana ni ushuhuda wa mtu. Na mtunzi na anajua maana ya huo wimbo. Alipotunga nafikiri nisikia Yesu unaokoa wenye shida. Anajua kiini cha wimbo huo. Sitaki niende sana huko. Lakini kuna watu waliosikia habari na waliposikia wakazipokea, wakazifanyia kazi, zikawajenga. So when I talk about knowing God, it means you are able to hear and recognize his voice and presence. Wakati huwezi sikia Mungu akisema, unanidanganya, umjui Mungu. Wakati huwezi kurecognize uwepo wako na kuuheshimu, na shida. Hebu angalia yule mtu ambaye amehubiriwa Jumapili, anangoja tu ibada iishe hivi, hatafika kwa nyumba, anaishia wapi? Anaishia club. Na anasema atatoka klabu saa 6 ama saa 5 akienda kulala. Knowing God is having an intimate relationship with God. Relationship with God. It is being in a position to tell. You can tell of his goodness. Unajua, to know is to be sure of something. Huwezi sema najua kama huna uhakika. Kwa hivyo kujua ni kuwa na uhakika na huyu Mungu. Na kuwa na uhakika naye lazima uwe ume experience uwepo wake. Umesikia sauti yake, aidha amezungumza yeye mwenyewe kuzungumza kama Mungu, ama amezungumza kupitia kwa maandiko. Unajua changamoto yetu sisi walokole wa siku hizi, hatuna nafasi na Mungu wetu. We have no time with God. We have time for other things, but we don't have time for God. Lakini kwa mambo mengine tu, kuketi barazani kwenye mizaha, number one. Kupiga mdomo, number one. Kuzurura, number one. Lakini time na Mungu, mimi nauliza maswali. Unajua, by the way, nataka nikupatie changamoto. Kwa sababu yuko, ukimwongelesha anasikia, ukimuuliza anajibu, yuko. Lakini ni sharti mtu awe na mahusiano naye, mahusiano ya ukaribu sana na yeye. So kumjua Mungu, it is being in a position to tell.
Kuna watu wanalia kila siku, Baba nifungue macho nione. Utaona vipi? All of us here can have spiritual eyes. Umeona mtu anakuja kuambia wenzako, niliona hivi na hivi, tukiomba nimeona hivi, unashangaa kwani huyu mtu anaona aje? Anaona na hii macho ama ni macho gani? Kuna macho ya rohoni Mungu amewapa watoto wake wamuombao na wamtafutao kwa bidii. Sote hapa tunapaswa kuwa na macho because we are supposed to see things in the spirit. Lakini utapataje haya macho? Unafikiri macho yanapewa watu wavivu? Hii macho ya rohoni inakuja na daily discipline of prayer in the spirit. You want to have spiritual eyes, you must discipline yourself to pray and prayer in the spirit so that you can see. Wakati umeanza kuomba na umezama katika roho, the heavens open. Na Mungu anaanza kukushirikisha. The Spirit of God searches, inatafuta kile kilichofichika na anaanza kukifunua because you are praying in the spirit. You get my point? So there is no way you can know God if you are not committed and you've not desired to know about him. Tuko pamoja watu wa Mungu. God can be known. One, how do we get to know him? Tutamjuaje huyu Mungu? And point number one, nimesema prayer and reading the word. Hapa ndugu zangu, wacheni niwaambie, Mungu anawadhihirishia makusudi watoto wake wamuombao. Hapa si compromise. Prayer is a must thing to do. Hii haina cha compromise. Ukitaka kumfahamu Mungu na Mungu akudhihirishie makusudi na mapenzi yake. Unajua alifikia mahali Yesu akasema, you are no longer slaves, but now you are now friends. Si ndio? You are friends. I call you friends because you have known the will of God. Makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu hufunuliwa wale wamtafutao, wale wamuombao kwa roho. Wakati unadumu katika kuomba, the Spirit of God comes na anaanza kutafuta kile kilicho angani, anakupatia maono, anakupa mafunuo. Wewe unataka kukua katika kumjua Mungu, hauombi. Unajua kwa nini nasema maombi ni jambo la kwanza? Kwa sababu maombi hakuna kitu kingine unafanya. Maombi ni kuzungumza na Baba. Na mahali kuna mazungumzo, kuna mtu mmoja anazungumza, mwingine naye anafanya nini? Anajibu. So it's a conversation. Si ile maombi yetu kila siku tunafanya, Baba, angalia nipatie ka breakthrough. Hapana, si mambo na breakthrough hapa. Hapa ni maombi yale ya kutaka ushirika. It is having koinonia, fellowship with God. But most of the time when we go before the Lord in prayer, we go there lamenting and telling people God our problems. Lakini umewahi kuketi tu mbele yake Mungu na ukamwabudu na ukajimimina ukamwambia, Bwana, natamani nikujue, nataka nikufahamu Bwana, ni nini ulichokipanga, una nini Mungu, nifunze. How many of us have done that prayer? But the hours we spend in his presence are hours of praying and asking for our supplications, our needs. Landlord anataka kunifungia nyumba baba. Sasa aibu, ulisema hutaniacha, utakuwa nami mpaka mwisho wa nyakati. Kwa hiyo ukienda kila wakati, you are a person with needs. God knows. I'm not saying that you should not tell God your needs. But have you had the time to kwenda tu, yani umekuja kwake kwa sababu ya kuwa na ushirika na yeye tu? Kwani ukienda kwa baba yako lazima mwambie sina pocket money? Hamwezi mkaenda mkaketi mkazungumza, baba mimi nimekuja, sijui kama unaendelea aje, Unaendeleaje baba? Dadi, nimekuja. Unajua nakupenda sana baba, eh? Nakupenda, you have been a good father to me. Eh? Umekuwa baba mwema, umenihifadhi, yani umenifanyia makubwa. My dad, if it's not for you, hata hapa nimefika nafikiri, hey, ile course nilikuwa nataka kusoma, nisingesoma kama si kwa ajili yako. Umeenda kwa baba yako, unamwambia baba namna hiyo, atasikiaje? Huyu mwana ana acknowledge kile nafanya, ana acknowledge my presence, ana ni acknowledge mimi kwa baba. Kwa nini huyu baba sikufanyie zaidi ya yale uliyomuomba? Sasa atafanya zaidi. But most of the time when we go before God and he is our father, tunalia tu kila wakati. Niondolee aibu, baba nipandishe. Sawa, utapandishwa, lakini kufunuliwa siri ni maombi ya mapenzi na Mungu. Nataka unielewe hapo. Kwa Mungu kufunulia siri zake ni maombi ya mapenzi na yeye, intimacy with God. Hapo ndipo Mungu anazifunua siri zake. Palipo na mapenzi ndipo Mungu anafunua. Ushirika na Mungu ni moyo ambao mtu ameufunua na akauweka wazi mbele zake Mwenyezi Mungu. Naomba mtu anisomee Zaburi ya 84 mstari wa kwanza na wa pili.
Maskani zako zapendeza kama nini, Ee Bwana wa majeshi!
Yes.
Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea.
Na kuzikondea. Maskani zako zapendeza kama nini, E Bwana, nafsi yangu inazionea shauku nyua zako na kuzikondea. Hivi ulikuwa hutulii wewe? Kila siku wapita pita na huko, kila siku wapita pita na huko, kila siku nafsi ilikuwa inakondea, imebebwa na mapenzi, imezama katika mapenzi ya kutamani, huyu nikimpata huyu aje nyua katika nyua yangu. Sasa nafsi yangu inazionea shauku maskani yako. Moyo ulio na mapenzi kwa Mungu. Wewe unafikiria kufunuliwa siri ya mbinguni ni kulalalala? Unalalalala mpaka unalishwa vyakula ambavyo hukupika. Unafikiri utafunuliwa mapenzi ya Mungu? Mapenzi ya Mungu yanafunuliwa kwa watoto ambao wamejua makusudi ya baba yao. Si kila siku tukienda mbele za Mungu kuomba tulie Bwana. Tunaenda kushiriki na Baba, tunaenda kutamani kukaa na Baba, tunatamani kuwa na ushirika wake, tutamani huo uwepo wake tu, na katika huo uwepo vitu vinaachilia vyenyewe. Hakuna kitu kizuri jamani kama kukaa katika uwepo wake Mungu. Anasema nakonda, eh? Tafsiri ya Kiingereza anasema my soul faints. Hapo kuna maneno kama fainting. Hapa anasema ninazikondea, nafsi yangu nazikondea. Unafikiri amekuwa na mahaba mangapi mbele ya Mwenyezi Mungu? Hebu soma mstari wa 4.
Heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima.
Heri wakao nyumbani mwako, wanafanya nini?
Wanakuhimidi daima.
Wanakuhimidi daima. Watamani nini wewe? Anajulikana Mungu kupitia kwa kulisoma neno lake, kupitia kwa kuomba. If we are to grow, let's dwell in his presence through prayer and reading his word. Let's be there. Tubaki katika uwepo wake Mungu na kulisoma neno lake. Sio wale walokole wa Kristo wa Jumapili mpaka Jumapili, hata vitabu vyenyewe vya sala. Hii kitabu yangu ya sala ulipeleka wapi? Wauliza nani? Na ni cha kwako, wauliza nani? Ni hii Biblia yangu ilikuwa hapa, iko wapi? Nani amechukua Biblia? Inamaanisha kabisa husomi hiyo Biblia. Ukiipata wafanya kuikunguta vumbi namna hii. Shida, utakuwaje kumjua Mungu? Mungu anajulikana na anajulikana kupitia kwa mapenzi. Watu lazima wampende Mungu. Tamani kumpenda Mungu. For any relationship to thrive, There must be communication. Na nitawatumia hawa wapenzi wawili hawa lovebirds. Kama pale kabla mje muoane mungekuwa hamuwasiliane, sidhani kama hii relationship ingekuwa sasa imefikia mahali kuoana. The more you communicate, the more the bond becomes stronger. Mawasiliano ndio hufanya watu wakakumbukana na wakafanya kukaa pamoja. Pasipo na mawasiliano hakuna mahusiano. Nataka niseme nini? Pasipo maombi hakuna kuwasiliana na Mungu. Pasipo maombi hakuna mapenzi na Mungu. Kwa hivyo lazima tukaweze kuwa na ushirika na yeye. That is number one, prayer and reading the word of God. Number two, we must develop a habit of talking to God wherever we be. Unajua kuongea na Mungu si lazima uketi mahali special ndo aanze kuongea. Speak to God hata pale kibandani kwako. Pale kibandani kwako unakatakata sukuma pale, unafungia mtu tomato, unasema Bwana chapcha Bwana, unekwe nguma Bwana, unekwe nguma Mlungu. Yaani wewe unashukuru Mungu tu, wewe uko pale kwa kibanda. Hata najua hapa kauwepo ka hapa kibandani kanakuwa ni tofauti. Maana wewe uko pale, dada uko pale maskani. Sitaki kutaja ile maskani yako. Uko pale unachakarika kama mtoto wa kike, umejituma kama mtoto wa kike pale maskani. Huna mahali pa kuomba, hauna lunch hour break ya kusema unaomba. Hata ukiwa katika mashini yako pale unasema Bwana wewe ni Mungu wangu na nitakuabudu katika kila hatua. We can talk to God anywhere. Hata katika msala unaweza kuongea na Mungu. You can talk to God anywhere. Anywhere. God anakusikia ukiomba. Kwa yale matendo aliyoyatenda. Ubebe utukufu wa Mungu popote pale uendapo. Zungumza naye, anasikia mahali popote. Nena naye, si lazima utamke kwa kelele. Unaweza kuomba moyoni, moyo wako umeuelekeza kwake Mungu. That presence. Wathesalonike wa kwanza 5:16 hadi 18, kuna mahali pale anasema kwamba ombeni siku zote pasipo kukoma. And this verse ya kwamba tuombe bila kukoma, what Paul is trying to demonstrate here is there is need for us to develop a mindset of prayer. And throughout our day, our minds must be connected to God. That mindset of prayer every day. Watu wengi wanasema, leo hata sijapata nafasi, I've been very busy, my friend. Wewe ni muongo. In your very busy schedule, you can pray. Because huyo Mungu na anakufanya uwe busy. Si ni kweli? Asingekupa nguvu ungekuwa busy. Hata kama unatumikishwa, unaweza kutumika pale na bado unaita jina la Bwana. Amen. Yes. Soma maneno haya.
Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Hawanyimi. Hebu komia hapo. Anasema heri kukaa, amesema heri niwe bawabu katika nyumba ya Bwana kuliko kuketi katika nyua za nini? Za waovu. Unajua bawabu nini? Mlinda lango. Je, umefikia maishani ukaomba ombi hilo? How deep the psalmist anatuonyesha mapenzi juu ya Mungu wake. Na sisi Christians are not serious. Tusidanganyane hapa kupakana pakana siagi hapa. We are not serious. Hatujafikia ule ukamilifu. Alafu tunataka tuwe na ushirika na Mungu. Uongo. Ukimkaribia anakukaribia, na ukiwa karibu na yeye anakujuza ya sirini.
Amen.
Mungu atakwambia sirini. So we must be serious in our relationship with God. We must be serious. Commit your time to God. Vile tunapenda kazi zetu na biashara zetu, tunatunza kazi zetu sana na mara nyingi kuliko kutunza mahusiano yetu na Mungu. Hawa wadada hawa, kama nakosea mnisamehe. Mwanamke yeyote heri anyeshewe mwili kuliko kunyeshewa kichwa. Ukweli uongo? Mwanzo kama ameenda akaguswaguswa kidogo, ako radhi kabisa mwili utote, lakini kichwa kufunikwe. Anatunza nini? Nywele. Nywele zina thamani gani? Ambaye hata huzijui namba zake. Wajua hesabu za nywele za kichwa chako? Jui. Lakini wanasema uzuri wa mwanamke, hata yule ambaye hana neema, lakini akishikashika kichwa huonekana barabarani. Huo ndio urembo wa mama. Urembo wa mwanamke uko kwa kichwa. Kama hupeleki wako saluni, anza, maana urembo wake uko kwa kichwa. Usikodolee kodolewa mwenzio, peleka wa kwako saluni. And you see how women are very careful. Akienda wengine wakati wako na shower cap wanatembea nazo kwa vibeti, kukinyesha ashavaa. Analinda nini? Urembo. And that is the glory of his husband. Paulo anasema hivyo. Peleka wa kwako. Tuko pamoja? Yes. Number 3. Stay in fellowship with true, honest, and God-fearing believers or Christians. Hebu nisomee Waebrania 10:25.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Inakaribia. Tusiache kukusanyika. Fellowship. Kwa sikira dada? Kwa sikira ilago? Tusiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wengine. Na tunapokusanyika tunaonyana, kwa sababu tunajua siku ya kuja kwake Bwana inakaribia. We can never grow where there is no fellowship. Unahitaji mwingine. Soma 27:27.
Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Yeye autunzaye mtini atakula matunda yake. Naye
Chuma hunoa chuma, achia hapo. Chuma hunoa chuma. Na nasema ndivyo mtu. Hebu soma hiyo sehemu ya ndivyo mtu
Ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake.
Aonavyo uso wa rafiki yake. Wewe unataka kukua katika wokovu, kila siku uko peke peke yako. Sasa kule kuna mnyama kule tunamuita gundaweche, hatembei na mtu. Yeye mnyama anatembea peke yake. Sikala weche. You can't grow alone. Chuma hunoa chuma bwana. Wacha kubaki na Ukristo wale wa kujigamba eti mimi you know it all, utaanguka. Hii know it all spirit imeangusha watu. We have seen pastors failing because they don't want to fellowship with other people. But I want to warn you, as you fellowship, fellowship with true, honest, and God-fearing people.
Sio wote waniitao Bwana wameitwa na Bwana. Sio wote wanaoitwa na waliopewa jina la Ukristo ni Wakristo. Sio wote. Kwa hivyo unaposhirikiana na watu, angalia ni kina nani unajihusisha nao. Hii mambo ni mzuri. Number 4, listening to the voice of God. Listening to the voice of God. Nafikiri listening to the voice of God nimeanzia hapo nafikiri. Na mara nyingi sisi watu tunaongea na Mungu, talking to God. But we don't give God time to speak to us. The majority of us tunazungumza sana na yeye Mungu. Tunamwambia, angalia baba, maadui zangu wamezidi kuwa wengi. Sasa unataka wawe vipi? Ay, ni wengi sawa. Wamezidi kuwa wengi. Unamwambia, una haki ya kumwambia ni baba yako. Lakini mruhusu pia naye aseme. Usikie sauti yake anaposema. Listen to the voice of God. Read Isaiah 55 verse 2 and 3. God is always speaking to us. It is us who are failing to hear him when he speaks.
Isaiah 55 verse 2 to 3.
Yes.
Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Yes.
Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi.
Yes. Zitaishi. Yes.
Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara.
Maneno ya nisikie, sikia, sikia hapo imetajwa mara ngapi? Kwa hizo vifungu usihesabu. Lakini himizo ni kutega sikio na kusikiliza. And the listening ambayo iko pale, it is not only listening and leaving it. It is listening in obedience. Get these words and get it very clear. Ni kusikia kwa utii. Kwa hivyo unasikia na unafanya. Yakobo akasema tusiwe watu wa kusikia neno tu, lakini tuwe watu wa kutenda. Unanielewa? Anasema tunaposikia sauti yake na kuifanya. Hebu soma Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza. Anasemaje? Anayesikia maneno yake na kuyafanya, Mungu anasema atamuinua machoni pa mataifa. Na hapa amesema mtakula vinono na nitafanya agano na nyinyi. Agano. Hapa amezungumza nitafanya agano na nyinyi. Hapo tumesoma Isaya.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Haya, viachie hapo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Hapo kuna maneno amesema kwa bidii kutunza. Je, tunayatunza maagizo ya Mungu kwa bidii? Wengi tumeanguka maana hatutaki kusikia sauti ya Mungu, hatutaki kusikia na hatutaki kufanya kile Mungu anatuagiza kufanya. Tunaanguka. We fail because we don't want to be obedient even when God speaks. After listening to the voice of God, it is a duty for us to walk in obedience. Walk in obedience to what he says. Obey what he says. Hapa nasema utakula vinono bwana. Utakula vinono. Kumbe kusikia sauti ya Mungu Bwana inatusababisha sisi tunakulanga vinono. Si vitu ambavyo nini vinono tutakula. Ni vinono, yani Mungu atatuongezea. Wewe unataka ukulange vinono na usikii. Utasikia sasa utakula vinono saa ngapi? Utataka kusikia vya karangwa kule. Vinono vya pita.
Tii. Kama kuna kitu ambacho ni changamoto kwa mtu anaitwa Mkristo ni utiifu. Worship is a commitment. If you are not committing to God, hakuna vile Mungu anaweza kuachilia baraka. Fanyia kazi wokovu. Point number 5, trust. Uhusiano ambao hauna uaminifu unadumu kweli? Je, unaamini Mungu? Unamwamini Mungu? Unamwamini kwamba anaweza? Unamwamini kabisa kwamba yupo? Unamwamini? Do you trust that? Do you trust that God is there? Do you trust him? Can you trust him with your life? Because that is the question here. Yes, God is there, but can you trust him with your life? Ya kama najipeana kwako, najua wewe unaweza ukanilinda. Can you trust God with your life? Kuna watu wengine aliniambia, unajua mchungaji, Mungu alisema jisaidie na mimi nitakusaidia. Na nikamwambia haya, nipatie kifungu cha Biblia ya kama alisema jisaidie nami nitakusaidia. Iliandikwa wapi in the Bible? Na washirika wengi wako na hiyo tabia. Kwani wanaoroga wenzao ni kina nani? Si ni walokole? Si tuseme ukweli, hamtaki kujibu hapo. Wanaoendeana mbio, wengine hata wamechukua vitu zao wamezitoa huko, majini zao wamezitoa huko kwao, wamezileta kanisani. Si ni Wakristo? Kuna wengine Jumapili ndio praise and worship members. Hivi huu ndio Kristo. Usiku usiku mko kwa madhabahu ya waganga, Jumapili ni kanisani. Usiku usiku mwandaaguliwa. Hivi atajulikanaje Mungu kwa mataifa na tabia hizi? Inawezekana? We must change. Hii miujiza ambayo tunatafuta ndugu zangu haiji rahisi. Tutamaliza wachungaji, tutamaliza mabishops na makanisa tuyamaliza tukitembea kutafuta miujiza. Tusipomjua Mungu na tuishi na yeye kwa ukaribu, ni kazi bure. Mimi nakuhimiza tu leo, God can be known. Natumai umepata kitu leo. Na Mungu naomba akubariki, achochee hamu, nafsi yako ikonde kwa kumwonea Mungu shauku. Tafute Mungu kwa bidii, tafute. Imagine amesema kwa bidii, kumbe kule kuona miujiza ni bidii. Tia juhudi katika kumtafuta Mungu, tia juhudi, wacha uzembe, wacha uzembe, tia juhudi. Maombi ya ushirika na Mungu si dakika mbili, ni dakika unaomba mpaka unajisahau mbele za Mungu. It is no longer you pouring your heart to the Lord, just giving the self to the Lord. What we are lacking is that intimacy, that love for God. That is what is lacking in the church, love for God. Babu alikuwa asubuhi anarauka na kata yake ya maji, na huku anaunga, ameenda pale kwenye koma anahasa asubuhi na mapema. Wewe tayari ukila ugali hivi ushashiba tayari walala. Uanza sala mtu wewe waamka ni saa 6 hujasema amen. Uzembe gani huu jamani? Alafu atakamchumba haji ngo. Ule utakayepata ni mtumba. Alafu unakuja unasema, oh pastor, niombee ndoa yangu ina shida. Ina shida gani? Ulijenga kwa msingi gani? Maana hukuomba Mungu. Ha?
Hukuomba Mungu, lakini hukuomba Mungu ukaona unachelewa, ukasema Lord, I will take anything, and something came, ukachukua. Sasa unanisumbulia nini nije nikuombee nini? Mimi hata ukinipa chochote Baba, hapa nimefika. Ukinipa chochote Baba nitachukua. Wewe si mtoto wa kupewa chochote, ni upewe kitu kilicho chema. Mungu awabariki sana, awatie nguvu. Na naomba sana ushirika. Mimi huwa namwambia Mungu kila siku, heri nikose vyote, nibaki bila mali, nibaki bila chochote, lakini usiniondokee. Mungu asiondoke kwangu, heri nikose vyote. Juzi nilikuwa naambia rafiki zangu wengine, mali hutafutwa, fedha hutafutwa. Heri ukose vitu vyote, lakini usikose kushiriki na Mungu. Ni hasara kumkosa Mungu. Hasara. Mimi siku zote naambia Mungu, usiponipa utajiri nitakuabudu, ukinipa utajiri nitakuabudu. Katika hali zangu zote mimi ni sadaka kwako. So Mungu afanye vile inavyompendeza yeye kufanya. I'm here for him. Kwani nimebakisha nini? Kama kuna kitu tunatafuta ni kumjua yeye zaidi, wala si mwingine.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
oh, ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
maishani mwangu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
ni wewe.
Nasi Bwana neno lako majira haya Bwana, kwa kuwa na kutufariji Bwana watumishi wako.
To glorify your holy name. Asante Baba, najua kwamba wewe unatumika na wewe ni Mungu ninaweza kushiriki nawe.
Natamani Mfalme daima kuweza kuwa nawe majira haya Bwana, tuweze kuachilia kwako Baba, endelea kuachilia kutenda mema wema maishani mwetu.
Hivyo niwezeshe nikujue Bwana, niwezeshe Mfalme katika maisha yangu haya, nikakujue zaidi na zaidi.
Bwana wa Bwana, tunatamani kuweza kuwa na ushirika nawe
Acha uitwe Mungu, acha uitwe Ebeneza Mfalme, maana una neno la kusema juu ya maisha yetu. Lakini una cha mfalme ajabu hata kupenda kusoma neno lako Mungu ajabu.
kwa Baba daima utatukuka maishani mwetu. Tukuka daima Mfalme, kwa ukuu wako na kwa nguvu zako. Asante Jehova. Ni kweli Bwana, tumetamani kuweza kuwa na ushirika nawe jioni hii Mfalme. Sante Baba kwa kunena nasi, kutuhimiza ya kwamba Baba kumeenda kuwa na ulegevu katika hali ya kukupenda na kukujua.
Baba, tunazidi kuachilia maisha yetu majira haya. Asante kwa kunena nasi, neno lako liwazi. Endelea Bwana kuhimiza mioyo yetu kusudi kukupenda na kukuishia siku za maisha yetu Bwana, kuanzia siku ya leo. Asante kwa uvuvio ambao Bwana umeachilia katika maisha yetu, yaliyo manyonge e Mfalme ndani yetu katika kukupenda Baba, sababisha kwamba Baba utayakung'uta maishani mwetu na kutupatia ukakamavu wa moyo katika Bwana kukutafuta na kukuishia. Kuanzia sasa Baba, maisha yetu na nena mwako mikononi Mfalme. Endelea Bwana kutuumba, gharama ya uumbaji Baba naomba isikome katika maisha yetu. Endelea Bwana kurekebisha kila ambacho Bwana kimeendelea kuwa na ulegevu katika maisha yetu. Mikononi mwako Baba tunajiachilia, nikiomba Baba uwezo wako endelea kuachilia maishani mwetu Baba, unatujua vyema. Kwako Bwana kuna la siri lililostirika. Kila unyonge ndani yetu Bwana ukapate kuukomesha na kusababisha kwamba Baba tutafanya kazi katika hali ya ulegevu, utatia nguvu na kutuimarisha. Mikononi mwako Baba tunazidi kujiachilia, tukiomba Bwana uwezo wako ukazidi kuachilia kwetu, ya kwamba Baba tutapata kibali katika jioni ya leo Baba, na siku zilizo mbele yetu zitajawa na uwezo, tutajawa na ushirika nawe, tutajawa Bwana na kibali kutoka kwako e Mfalme, tukazidi Bwana kuona ukuu wako maishani mwetu. Tutangulie Baba kwa uwezo na kwa nguvu zako, ukiondoa manyonge yote Bwana na kutupatia ukakamavu wa moyo katika kujua na kukupenda na kukuishia siku zote za maisha yetu. Itendeke Bwana kwa utukufu, sifa na heshima ya jina lako, kwa kuwa kwetu Mungu na kando yako hakuna. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru.